Wanu'minu biannahum abidun min ibadillah, tunaamini kwamba mitume hao ni waja katika waja wa Allah. Wanu'minu biannahum abidun min ibadillah, tunaamini kwamba wao ni waja katika waja wa Allah. Akramahumullahu birrisala, Allah amewakirimu na kuwatukuza birisala, kwa kuwapa ujumbe. Wa wasafahum bilubudiyya fi a'la maqamatihim, akawasifu kwa ubudia kwamba ni waja wa Allah katika juu ya daraja zao. Wa fi siyaqi thanai alaihim, na katika mpango wa kuwasifu Allah amewataja kwamba ni ibadi. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawla. Hii ni sifa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake na kumuita abdihi, asra biabdihi. Hii ndio maana wa wasafahum bilubudiyya fi a'la maqamatihim, katika daraja zao za juu akawasifu kwa ubudiyya. Wa fi siyaqi thanai alaihim, na katika mpango wa kuwasifu mitume wake. Wadhkur ibadana, wataja hivyo. Wa nu'minu bi anna Allah ta'ala khatama ar-risalat birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam faarsalahu ila jami'i thaqalain al-insi wal-jinn. Na tunaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameishiliza ujumbe wake kwa ujumbe huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamtumiliza kwa thaqalaini wote, al-insi wal-jinni, watu na majini. Kama qala ta'ala, qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jamia, sema enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Waqala ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutumiliza wewe isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Waqala ta'ala, wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhiran walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Wa akhbara ta'ala annahu akhadha al-ahda ala an-nabiyyin, akaelezea Allah tabaraka wa taala kwamba alichukua ahadi kwa mitume, in adraku zamana nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yattabi'uhu, mitume hao kwamba wakidiriki zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam watamfuata. Allah alichukua ahadi hiyo kwa mitume wengine, in adraku zamana nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yattabi'uhu. Allah alichukua ahadi kwa mitume hao kwamba wakidiriki, wakifikia zama za mtume wetu Muhammad ni kwamba watamfuata moja kwa moja. Wa fi hadha dalilun wadihun ala anna risalatahu sallallahu alaihi wasallam khatimatur risalat, na hii ni dalili ya wazi kwamba ujumbe wake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ujumbe wa mwisho. Wa annaha nasikhatun likulli risalatin madat, na kwamba ujumbe wake umefuta ujumbe wote uliopita. Wa annaha nasikhatun likulli risalatin madat. Qala ta'ala, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin faman tawalla ba'da dhalik faulaika humul fasiqun. Kumbuka wakati Allah alipochukua ahadi ya mitume wote, lama ataitukum min kitabin wa hikma, kwamba nitakupeni kitabu na ilmu. Thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kisha atakujieni mtume mwenye kusadikisha vitabu vilivyo pamoja na nyinyi. La tu'minunna bihi wala tansuruna, kwamba mtamwamini na kumnusuru. Qala akhrartum, je mmekubali? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mmechukua kwa hayo nyinyi ahadi yangu.
Qalu aqrarna, wakasema naam, tumekubali. Qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidin, shuhudieni na mimi pamoja na nyinyi ni mwenye kushuhudia. Faman tawalla ba'da dhalik faulaika humul fasiqun, wenye kukataa baada ya ahadi hiyo hao ni mafasik, ni wenye kumwasi Allah. Waqad bashara ar-rusulu salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mitume wengine salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in walimbashiria au walibashiria ujumbe wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vitabu vyao. Mitume wengine walibashiria utume huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bilbayinat qalu hadha sihrun mubin. Kumbuka aliposema Isa ibn Maryam, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Allah kwenu, hali ya kuwa ni mwenye kusadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurati, na hali ya kutoa bishara kumbashiria mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Falamma jaahum bilbayinat, alipowajia kwa hoja za wazi, qalu hadha sihrun mubin, wakasema huu ni uchawi ulio wazi.